Chumvi.
Wewe bwana wewe, bwana wewe.
E bwana, mwaga maji kama alivyokuwa akimwaga.
Wewe kijana wewe utaniua wewe. Tumwage maji wazee.
Mapema tu.
E bwana, magazeti bado yameandika sakata la Mdude. Nipashe.
Mwanga wa jamii.
E bwana, askari polisi wachunguzwa kuhusu sakata la Mdude. Sasa wakati Nipashe linaandika hivi, RC wa Mbeya Dr. Juma Homera
Ndio.
ametangaza bwana, yoyote atakayempata Mdude akiwa hai au amekufa, e bana, kuna milioni 5 ndimu. Ndimu kuna milioni 5 kwa RC Homera.
Ngoja kwanza, maana hiyo chumvi usi hapo, tulia wewe, umeongea mambo magumu hapo.
Na kujua we ndimu ni mjanja sana wa ukipewa kazi unaweza ukaingia nyumba kwa nyumba. Umeshafanya sana uswahilini wewe.
Ni kweli amesema, hebu iweke vizuri.
RC Mbeya ameahidi milioni 5 atakayempata Mdude, yani alipo akiwa hai au amekufa. Milioni 5 ndugu yangu ndimu ipo Mbeya.
RC amesema akiwa hai au
Usicheze mjini,
Hawa.
amekufa.
twende Mbeya kwa Homera.
Au umeongeza wewe mzee?
Chumvi?
Eh?
Chumvi?
RC ndio amesema akiwa hai au amekufa.
Eh.
Maana kuna maisha ya mtu hapa. Hem tutulie kidogo.
Umesikia Chumvi?
Eh.
Kupatikana kuwa hai, sawa Chumvi?
Ndio.
Kupatikana kuwa hai haijatushtua sisi hapa wazee wa minyama. Lakini kitendo cha kupatikana hiyo ya pili au amekufa imetustua, kwa sababu hapo tunazungumzia uhai wa binadamu.
Kwa sababu
Sarasi mwenyewe anasema au amekufa.
sasa kilichotokea hapa, huyu bwana Mdude amechukuliwa na watu ambao hawajulikani, kwa sababu mwanzo wa watu walijitambulisha kama askari. Baadaye jeshi la polisi kule Mbeya likasema a, bwana, sisi hatuhusiki na Mdude, hatujamkamata.
Sasa una yani
Sasa huku na kule haijulikani sasa yuko wapi. Watu wana haha, familia ina haha, wenzake wana haha.
Chumvi.
Wanasema
Sasa Mdude hajulikani.
Sasa mimi
Sasa huku na huku, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Mbeya anasema basi tumtafute kila kona huyu mtu,
hebu ngoja kwanza.
Hebu Gerard ana kamchango hivi anataka kuweka. Hebu tumsikilize.
Mimi kiukweli nimestuka. Ndio maana kama nakosa kusema, yani huyu ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya
tafute.
Wa mkoa.
mkoa ambaye anafanya kazi na vyombo vya ulinzi kama polisi, ambao wanasema wameanzisha uchunguzi maalum. Lakini wakati polisi wanaendelea kutafuta, yeye mwenyewe akatoka mwenyekiti akatangaza dau lake pembeni
Kwa atakayefanikisha.
kwa atakayefanikisha. Ina maana hata kama polisi kama ikatokea kuna polisi kamuona, pengine anaweza kuwa naye
Hai.
Kwani sio mtu polisi?
anaweza naye akala hiyo milioni 5.
Si ndio alomuona?
Au vigezo na masharti.
Kama mmemuona kama kikundi mta divide.
Kwa hiyo RC yeye katangaza kwa upande wake hiyo ofa. Oh, polisi bado wanapambana kumtafuta. Hiyo imenivuruga hiyo. Imenichanganya. Sijawahi kusikia RC ametoa ofa namna hiyo katika mazingira yoyote, katika hali kama au kiongozi yoyote.
Eh?
Yaani katika muda wote huu mimi nimewahi kuona nchi nyingine kunatolewa reward.
Katika muda wote.
Katika muda wote nimesikia watu wanapotea, watu wanatekwa, waonekane wengi tu mpaka leo hawajulikani wako wapi. Lakini sikuwahi kusikia.
Unajua RC naye
Twende basi.
Chumvi ngoja.
amelazimika kutoka
Chumvi.
kwa sababu huko mitandaoni huko napo wamekuwa wakimnyoshea kidole.
Chumvi.
Maana ilifika wakati mpaka picha yake, nani, namba yake ya simu iliwekwa huko mitandaoni.
Chumvi. Chumvi kama hatusikilizi.
Jamani, mtumieni ujumbe wowote mnaoweza.
Chumvi.
Asikii.
Hebu twende taratibu taratibu. Hando kuna mchango alikuwa anautoa, hajaumalizia.
Yani nikajiuliza, yani nini kimemsukuma Homera katika viongozi wote nchi hii ambao wanahusika na masuala haya katika ngazi yoyote ile kimemwambia sasa ngoja nitoe hata milioni 5. Kwa sababu watu wanatekwa, watu wanapotea, na Mdude amekuwa akipata matatizo yao mara kwa mara. Na katika hali ya kawaida nitarajia angalau kungekuwa na a joint statement kati ya RPC na mwenye Omera. Sasa hii inaonekana kama ni yeye Omera kama Omera kajitolea pembeni, lakini vyombo vyake vinapambana. Sasa hapo mnaanza kuona mgongano na sijui Omera kimemwingia kitu gani, kwa sababu haijawahi kutokea hata siku moja. Katika siku za karibuni nikaona kiongozi wa ngazi ya serikali anapotokea mtu kapotea ama haonekani katika mazingira ya kutekwa na vitu kama hivyo. Kuna bwana mmoja mpaka leo kule Mwanza, sijui kama ameshapatikana yule. Kule Geita kule. Na yule mwingine tena. Tena kule kuna wawili kule. Kuna yule mmoja aliokotwa kwa girlfriend wake, na kuna mwingine mmoja mjumbe wa nani nini. Sasa hii Omera kimemtoa kitu gani kusema kwamba
Omera kimemtoa kwa sababu Omera yeye yani anaonekana yeye, kwa sababu huko kama nilivyosema mitandaoni ile kwamba bwana Omera hii, bwana Omera, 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 najua Omera. Sasa yeye anasema mimi sijui, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama sijui, na polisi wenyewe walishasema wenyewe hawajui.
sasa si akae na vyombo vyake wapambane. Sasa yeye akae na vyombo vyake wafanye kazi hiyo. Kama hiyo ofa itoke juu yake, kwa ni ofa ya serikali. Kwa nini Omera kama Omera personal?
Kilichotokea sasa, polisi makao makuu wametuma timu kule.
Yaani yeye Omera kaingiwa na huruma gani leo hii ya kutoa milioni 5?
Nafikiri Omera amekuwa na wajibu watu wa mitandaoni labda.
Angeendelea kuwajibu tu.
Kaweka
Si ndio? Kwa hiyo jamani,
Awatulize.
labda hili labda lichechemue kidogo, lichechemue
nyinyi mnaona kwamba mimi nyinyi mnaona kwamba mimi labda nimekaa kimya.
Chombo
Sasa natoa mfukoni kwangu.
watu waweze
Sasa milioni 5
Hii hapa.
kuchangamka.
Na nyinyi saidieni kwa sababu si kila mtu mlinzi wa nchi jamani. Labda Omera kaona hivyo.
sasa unachechemuaje kwenye uhai wa mtu?
hapo sasa.
Sidhani kama yeye amelenga yeye amelenga mtu apatikane imma
Kaka,
Yeye anataka Mdude atafutwe.
akiwa mzima ama la.
hiyo ofa ya Omera mimi ndo inanipa wasiwasi na mashaka. Basi hiyo tu. Sijawahi kuona na sijajua. Hiyo sababu zilizonipa mimi za mitandao na pressure ni kawaida kwa viongozi. Ni kawaida kwa ikitokea situation kama hii, pressure ni kubwa. Labda kwa sababu haijakutokea wewe. Lakini pressure ni kubwa. Iwe Mdude isiwe Mdude. Pressure ni kubwa sana. Watu wamejaribu kila namna ya kulia na kuomba ndugu yao, ndugu zetu hivi, ndugu yetu hivi.
Na
Hii offer mimi ndio imenichanganya hii. Offer ya high au dead. Alafu kaweka na vipengele kabisa. Dead or alive.
nafikiri ni katika kuwashawishi zaidi wananchi kushiriki.
Anyway. Mimi hiyo kidogo imenipa mashaka hiyo.
Tuipokee katika eneo hilo kwamba katika kuwashawishi zaidi wananchi kushiriki.
Yeah.
Kwa sababu mtu mwingine anaweza akaona mimi hainihusu, atafanya polisi peke yake. Kumbe yeye angeweza kusaidia. Jamani, mimi niliona usiku kuna gari fulani imeelekea huko kwenye hii milima ya Uluguru.
Ndio.
Umeona? Watu wakapandisha milima ya Uluguru kule ambayo zamani ilikuwa inadondosha maji, sasa hivi inatoa vumbi.
Baada ya kutangazwa ofa.
Akasema
Yani kuongeza wigo sasa watafutaji sasa.
wigo wa yes.
Yaani polisi sasa wameshahemewa.
Hajaemewa, wanaendelea.
Wanapambana. Kwa hiyo sasa tuna na wananchi wengine wote sasa.
Na tunaongeza wigo.
Kuna milioni 5.
Jamani, kuna ngumi hapa.
Kwa hiyo ina maana sasa Zembwela itatokea tena, jambo lingine likitokea kwenye mkoa husika, ili mradi kusaidia upatikanaji, ina maana mkuu wa mkoa naye pia
Asante sana. Yaani wewe ndio umemalizia. Maana sitaka kusema kama Omera anaweka a strange precedence.
Inaweza idea.
Could be a good one, but to me it's a strange precedence.
tutarudi.
Kurasa za magazeti.